Afisa mkuu mtendaji na mwanzilishi wa shirika la Shining Hope for Urban Communities SHOFCO humu nchini, Kennedy Odede, ametoa wito kwa wanachama wa shirika hilo Changamwe na Pwani kwa ujumla kushirikiana ili kufaidi na mradi ya shirika hilo. Akizungumza na wanahabari wakati wa uzinduzi wa jengo la shirika hilo ambalo linajumuisha maktaba, ukumbi wa mikutano na mahali pa kujifunza ujuzi, Odede amewahimiza kutogawanyika kwa misingi ya kabila wala kisiasa. Odede aidha amesema jumba hilo litakuwa na msaada mkubwa kwa vijana wa eneo hilo, kwani litawasaidia kuendeleza masomo yao na vilevile kupata ujuzi.
Niko Changamwe kufungua hii community center ambapo itakuwa na library, itakuwa na mahali pa wamama na wasichana kutengeneza manguo nini hapo, alafu pia kutakuwa na mambo ya gender, wale ambao wanawake ambao wanadhulumiwa, na pia kuna space na pia mpaka hall kama kuna wedding, kuna event wanatumia. Hii ni ya community, so nimekuja kuifungua tu na nimefurahia sana siku ya leo. Na Likoni pia kuna center huko pia, tuko na nyingine pia huko sehemu ya Kilifi, tuko na karibu tano hapa Coast. Sasa hii nimeanza kufungua tu kuna, lakini hapa Changamwe iko na umuhimu kubwa sana. Hii ndio library ya kwanza Changamwe mzima.
Odede aidha amewataka wanachama kuzingatia miradi inayofanywa na shirika la SHOFCO na wala sio kutia siasa, akisema jukumu kubwa la shirika hilo ni kuhakikisha jamii inasaidika.
Ningependa wawe na umoja. Pwani kuna mara mingi kuna mambo mingi mingi, lakini ningependa kuwa na umoja. Kuna huyu kabila gani, hiyo mtasaidiana, lakini tuwe kama nini, nini jamii moja. Alafu mambo ya siasa tusiingilie siasa. Huyu ni wa chama fulani, chama fulani, itatusaidia. Hao wote wakishapewa kura ni matajiri, magari kubwa kubwa, eh? Sasa mbona uchukie jirani yako juu ya mwanasiasa? Kura piga kura, kuna shida, lakini tupendane kama jamii ili tuzidi kusaidiana. Na pia usingoje tu serikali ama SHOFCO. Kama kuna mtu ambaye kuna shida na unaweza msaidia, msaidie.
Kwa upande wao vijana na kina mama wa eneo hilo wamepongeza hatua ya shirika hilo wakisema wamefaidika pakubwa tangu ujio wa shirika hilo mashinani. Mohamed Mustafa na Felix Topato wamesema jengo hilo litawasaidia katika kupata ajira pamoja na vijana kupata ujuzi ambao utawasaidia ndani na nje ya nchi na hivyo kuimarisha uchumi.
Kama youth mwenye nimekuwa hapa nimesaidika, nimejifunza mengi, nimeweza kuungana na youths wenzangu, nimeweza nikianza hapa sikuwa na hiyo confidence ya kuongelesha watu.
Jengo kama hili kwa sisi vijana litatusaidia upande wa nini, upande wa employment, umeona, kwa sababu pia vijana tumekuwa tumekosa employment, unapata vijana wengi sana wameingia katika mambo na mihadarati. At least hapa tutapata, hata kama hatutopata sote, lakini watakaopata itakuwa pia ina afadhali kuzidi ile ambayo ilikuwa kuwa hakuna.
Shirika la SHOFCO limezindua sehemu mbili za jamii katika eneo la Bokole Magongo na Likoni katika kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, Odede amepongeza sana ushirikiano ulioko kati ya viongozi wa shirika hilo mashinani na serikali za kaunti, hali ambayo imewezesha shirika hilo kufikia malengo yake bila vikwazo. Ali Vincent, Benvin TV.